Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebaba. Taasisi ya ESAMI imezindua chama cha wahitimu wake tawi la Arusha kwa lengo la kuwaunganisha wahitimu hao, kuimarisha mtandao wa kitaaluma na kuongeza mchango wao katika maendeleo ya jamii. Naibu mkurugenzi wa ESAMI Profesa David Kalaba anaeleza kuwa uzinduzi huo una umuhimu mkubwa kutokana na Tanzania kuwa ni nchi mwenyeji wa taasisi hiyo ya kimataifa inayojumuisha nchi wanachama 10 wa bara la Afrika Mashariki na Kusini, huku makao makuu yake yakiwa jijini Arusha. Amesema kwamba zaidi ya wahitimu 200 wakiwemo viongozi waandamizi kutoka serikalini, katika sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali wameshiriki katika uzinduzi huo na kutoa shuhuda kwa namna ambavyo elimu walioipata ESAMI ilivyowajengea uwezo wa kuleta mabadiliko chanya katika taasisi na jamii wanazozihudumia.
My name is David Kalaba. I'm Deputy Director General of ESAMI, Professor of Governance and Finance at ESAMI. This event is very critical and important for ESAMI. We are launching the Arusha chapter alumni. And as you know, ESAMI is owned by 10 member states, and Tanzania is the host, and Arusha is the headquarters. So you could see that the launch of the ESAMI alumni Arusha chapter is very critical, and we also want to ensure that there is networking of all our graduates that have passed through ESAMI, but also at the same time to be able to share what impact they've been creating in the community. Yeah, so we've trained thousands in Arusha. We anticipate that we should be in excess of over 200 people that are coming. These are people that are in very senior positions in governments, in the private sector, and also in the NGOs. You will hear the testimonies that is going to be given that these are not just people that running the organization, but these are leaders that are making industry, who are making impact in the industry where they are working. Any environment will have challenges. One of the challenges is that our graduates go through intense training. Some of it is ethical leadership. And if you look at the environment across the continent, one of the challenges is being ethical, standing for what is true. So when you listen to the stories of our graduate, they would basically say those are some of the challenges. But there's also the challenge of unemployment on our continent. But the ESAMI curriculum, the way we've trained our alumni is that they don't just have to go and look for work. They've been able to start their own businesses. So there are challenges, but they've been able to overcome those challenges that we find in the marketplace. ESAMI being a center that has been designated as a center of excellence by the United Nations on the continent in leadership and management development. We've got the capacity to be able to advance people's careers. So for those that would want to advance their career, ESAMI is a place. We do not just offer academic courses. We also develop capacity in terms of research. We develop capacity in terms of consultancies. We also do short-term training for the executive. Some of these alumni that are here, they've come back to ESAMI because things keep on evolving and they need to upgrade their skills. ESAMI is a place where you need to upgrade and advance your career.
Thank you. Thank you, sir.
Thank you.
Mimi naitwa Leon Malisa, niko kwenye kitengo cha mafunzo ya muda mfupi hapa ESAMI. Siku hii ya leo kwetu sisi hapa ESAMI ni siku muhimu sana na ya furaha kwetu, kwa sababu imetupa Nafasi ya kukutana na wahitimu wetu waliosoma hapa miaka mingi. Wako wahitimu kuanzia ngazi ya astashahada mpaka kwenye PhD ambayo inaitwa ni unajua kuna astashahada, shahada, uzamili na PhD wako hapa. Tumefungua tawi la wahitimu waliomaliza katika hiki chuo kwa miaka yote hiyo, ni kwenye tawi la Arusha. Hili litakuwa linahudumia wale wahitimu wetu wa tawi la Arusha. Labda mngependa kujua ni kwa nini sisi kama ESAMI tukawekeza katika kuanzisha hili tawi. Kawaida chuo kama hichi sio kwamba ukimaliza kuwafundisha wakaondoka wakaenda kwenye shughuli zao aidha serikalini au kwenye biashara au katika makampuni ndio mwisho. Elimu huwaga haina mwisho. Mojawapo ya kitu muhimu sana katika chuo kama hichi ni kufanya utafiti. Sasa wale waliomaliza wanakuwa ni source mojawapo ya kutupatia information ya kutusaidia kuboresha hichi chuo na mitaala yetu katika mipango ya huko mbele. Na vile vile nitakuwa ni platform ya wao katika sekta mbalimbali za uchumi ndani na nje ya nchi hii kukutana, kubadilishana mawazo, kupeana uzoefu na vile vile kutupatia vile vile information ambayo itatusaidia vile vile sio tu kwenye masomo ya muda mrefu, hata masomo ya muda mfupi.
Mimi naitwa Adolf Olomi, mkurugenzi wa kampuni ya Raha Beverages Limited, Banana Investments. Mimi ni mwanafunzi mmoja wa wanafunzi waanzilishi wa ESAMI Business School, kwa maana nilikuwa hapa mwaka 2002 hadi 2004, kama miaka 20 na kitu iliyopita hivi. Kukutana kwetu kunaweza kusaidia kwa maana ya malengo ya hii mkutano ni kujaribu kufufua hiyo business school ili tuweze kuendelea kujifunza mambo ambayo watu wengine wamefanya vizuri. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa tunaweza kushirikishana mawazo ya mambo gani makubwa ambayo watu wengine wanafanya au tunayo fursa ya kufanya kama Tanzania, tukayafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba unapokuwa shule unasoma kweli elimu, unajifunza kwenye vitabu, lakini ile theory au nadharia unayojifunza ni muhimu sana kujaribu kuibadilisha iwe vitendo. Vyuo vinapofanya mafundisho vinatakiwa kujumlisha, kutatua real world situation, matatizo ya kikweli kweli ya jamii, matatizo ya kikweli kweli ya nchi kuyatatua. Na nilienda pale Nelson Mandela University, moja ya orientation zao katika kujifunza, na mimi nilipenda, unapokuwa umesoma pale, unapo graduate, moja ya swali ambalo natakiwa kujiuliza ni kwamba mimi nimegraduate pale chuo, je, nimedeliver nini kwenye jamii, kwenye industry? Kwa hiyo inatakiwa tujifunze kudeliver kitu kwenye industry, na vyuo viwezeshe wanafunzi wake au graduates wake kudeliver kitu. Yaani mtu akikaa akikuuliza, wewe umesoma, umepata degree, umepata masters, je, ndani ya hii miaka 3 na masters kitu gani umefanya tofauti na usingekuwa na masters? Kwa hiyo inatakiwa to strive kuhakikisha kwamba tunatafuta hicho kitu cha kufanya tofauti na mtu asiyekuwa na masters.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa.
Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.